Mkutano huu wa wafanyabiashara Kariakoo pamoja na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania imejumuisha mawaziri watatu pamoja na manaibu waziri kusikiliza changamoto zao ili ziweze kufanyiwa kazi, na wameahidiwa hapa zitaenda kufanyiwa kazi, na wao basi kutakiwa kutimiza wajibu na sheria wa kuhakikisha kwamba kila mmoja analipa kodi.
Uthaminishaji wa mzigo bandarini, wanathaminisha roughly. Wanaweza kusema kontena hili ni la nguo, basi kodi yake ni hii. Wanasema kontena hili la vitu fulani, kodi yake ni hii. Hiyo sio afya kwa mfanyabiashara. Basi naomba Mamlaka ya Mapato msije kwa kujificha ficha. Tushirikiane. Kama mnaleta vijana wapya, tutambue, tuwaeleze, tuwajue, wafanye kazi kwa halali na kwa uwazi.
Wanunuzi sasa hawafiki madukani, wanaishia kule kwenye meza. Lakini pia kwenye meza kuna unafuu. Ukishanunua ile meza milioni 15, ununua milioni 3, haulipi tena kodi ya mwezi. Lakini pia haulipi kodi ya TRA kwa sababu uandike risiti, hakuna kinachoendelea baada ya hapo.
Hawa watu kama kweli tunawapenda, basi tusiwaeke kwenye ofisi, kwenye hifadhi za barabara, tuwatafutie sehemu wakakae. Kwa maana leo ukitokea moto pale mtaa wa Kongo, majeruhi watakuwa ni wengi, unajua. Mtakuja mtatupa pole, lakini unaingizaje gari pale mtaa wa Kongo?
Kwenye soko jipya nako tumeweka, unapopanda tumesema hizi sehemu zote tunapopandisha watakaa wafanyabiashara wenye vipato vidogo au vipato vya kati. Hatutaki sana kumuita machinga, tunasema wenye vipato vidogo au vipato vya kati. Alafu baada hapo wale watu wote wale waliojaza zile njia zile wote wale wataondoka, trust me.
Baadhi ya changamoto zao zikatolewa ufafanuzi na maagizo kutolewa kwa watendaji na wafanyabiashara wenyewe.
Lazima tutengeneze Kariakoo ambapo kila mtu ana nafasi ya kufanya biashara kihalali, lakini na kulipa kodi. Sio mwingine analipa kodi, mwingine halipi. Kwa sababu wale, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ukiwapa kila mtu awe na EFD pale, watakimbia wenyewe. Saa hizo wanafaidika kwa sababu waliopo nje hawalipi kodi. Ndio sababu hiyo peke yake.
Kodi ni kubwa kwa sababu wanaolipa ni wachache, wengi wanakwepa. Tumepokea, na kwa sababu tunaangalia haya mambo ya mifumo ya kikodi, tutaendelea kuangalia hatua kwa hatua kuhakikisha kodi iwe inayolipika.
Kwa hiyo BRELA wiki ijayo kliniki ya biashara ihame huko ilipo ije Kariakoo. Kila anayefungua biashara aingie kwenye mfumo rasmi wa kutambulika yeye ni mfanyabiashara, awe mdogo, wakati mkubwa, wote. Hiyo sasa tuondoke huko ili hili ombwe tuanze kulimaliza kidogo kidogo. Ni uamuzi tu.
Imeelezwa kuwa kukutana na wafanyabiashara na watendaji wa serikali kutakuwa endelevu, lengo likiwa ni kuzimaliza kero zinazowakabili, huku ikieleza kuwa kero zaidi ya 10 ambazo wafanyabiashara hao walizitoa kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa zimetatuliwa. Esterbella Malisa, Azam News, Dar es Salaam.